Safari ENT.
Yes, watoto mtaa tunaga mipaka. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya vile ambavyo sisi tunaweza kupitia Safari Media Online TV. Kazi yetu ni moja tu, kukusogezea kila taarifa iliyokuwa ya msingi kwa watu ambao wanafanya vizuri Mtwara Town, Gas City. Na hapa leo niko na moja kati ya vijana ambao wanashughulika na masuala ya photographer. Ushanifahamu vizuri, lakini pia tutakuja kuzungumza mengi sana ambayo yanamuhusu. Na nikufahamishe tu, wewe cha msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yako ya Safari Media TV kwa ajili ya kuweza kupata mengi zaidi ambayo utakuwa unayafahamu kupitia sisi. Okay, jamaa anaitwa Wakishua. Sasa ana mengi ya kuweza kwenda kuzungumza na sisi. Kuna vingi vya kuweza kwenda kushare na sisi. Endelea kubaki na mimi ili uweze kwenda kumfahamu zaidi. Hebu tufahamishe, Wakishua ni maana halisi ya hilo jina ama ni jina tu ambalo raia wameamua kukubatiza mtaani?
Hilo jina sio jina langu kamili. Kwanza mimi naitwa ndugu Justin Caspar Steven. Ya Justin Caspar Steven, yani ni jina ambalo kwamba nilipewa na wazazi wangu, ila Wakishua kwamba limeibuka tu yani. Ya.
Na ilikuwaje mpaka sasa ikatokea Wakishua? Kwa sababu ukishazungumzia Wakishua kuna definition kubwa sana ambayo inatokea hapo. Tuweke sawa, ilikuwaje Wakishua?
Wakishua ili jina nilipewa muda huo niko nasoma chuoni Arusha, umeona. Nakumbuka ule mwaka ulikuwa mwaka 2015. Nilikwenda kusoma kule masuala ya tourism and nini, tourism and hotel management Arusha kule mwaka mmoja, umeona. Mimi nilitokea Dar, umeona. Pale nilipotoka Dar nikaenda chuoni wapi? Arusha. Sasa unajua tena masuala ya chuoni pale mnakutana na watu tofauti tofauti wa Bukoba labda Mara Mwanza. Matumizi yani pale ada nini ishalipwa fresh. Mimi nikaona bwana hii chenga. Nikawa sasa tangia asubuhi, mchana, jioni ni mgawani tu. Mswa pale mimi sili. Kwa hiyo sasa wale washikaji wa Arusha wale pale, unajua bwana, washikaji wa Arusha wana tabia fulani hivi ya kuwadharau wadaa. Na mimi naamini hata ile jina la wanaume wa Dar hili wamelitoa wao. Umeona kwa bwana huyo, mshua bwana huyo, umeona? Sema nini huyo hapo huyo? Mwachane naye tu, umeona? Akiishiwa pesa zake atajiunga tu na sisi. Kwa mimi pale ilikuwa chai asubuhi, mchana, jioni. Ni mgawani. Alafu sasa kule bei ya vyakula kule yani ni bei juu sana, umeona? Kwa hiyo sasa kutokana yani na tabia ile sitaki yani vyakula vya pale na muonekano wangu wa mavazi nini, na waja mshikaji tozi sana huyo. Basi ile mshua mshua wakishua wakishua, mimi.
Okay, nafikiri utakuwa ushafahamu maana halisi ya jina la Wakishua, wapi ambako limetokea. Lakini pia unafahamu kwamba jamaa alikuwa kwenye masuala ya tourism. Sasa imekuwaje kutoka kwenye tourism mpaka kaja kuwa photographer? Jamaa Wakishua huyu hapa anazungumza. Tumsikilize kwa makini sana ili kuweza kufahamu mengi kutoka kwake. Bro, hebu tufahamishe mzee, ilikuwaje sasa kutoka kwenye masuala ya tourism mpaka ukafikia kwenye kuwa photographer, na leo hii ukizungumza Wakishua ni jina kubwa Mtwara kwenye masuala ya picha. Shanifahamu vizuri. Tufahamishe hapa, tuweke sawa, ilikuwaje?
Blaza, maisha siku zote yana change, sawa. Unaweza ukasomea udokta ukaja kuangukia ukawa polisi, umeona? Mimi ni kweli nimesomea mambo ya tourism and hotel management, umeona? Nimesoma mwaka mmoja, umeona, na nikabahatika nikapata kazi katika hoteli fulani hivi iko Lindi mjini. Nilifanya pale pia kazi mwaka mmoja, umeona? Kitu kingine ambacho kimenipelekea kwa photographer, kwanza nilikuwa yani napenda, umeona? Alafu pia yani nilikuwa ni mtu fulani hivi mtundu mtundu, umeona, mambo ya software hizi za computer. Hata muda ule yani niko chuoni masomo ya kompyuta yale nilikuwa yani nakimbiza sana, umeona. Lakini kilichopelekea zaidi, niseme tu ukweli, ni ugumu wa maisha. Sawa. Baada ya kufanya kazi katika ile hoteli ya Lindi, sawa, nikaacha kwa sababu pale nilikuwa nafanya kazi kwa mkataba. Kwa hiyo mkataba wangu mwaka mmoja ulivyoisha, nikopo sina shughuli yoyote, yani nipo tu mtaani nini nazunguka hivi nakula kwa sister. Sasa mpaka nyumbani sasa wakaanza ile Wakanichoka hiyo Lindi, umeona. Kwa hiyo sasa mimi niko pale nakaa, nitafanya shughuli gani? Umeona? Nakumbuka ule ulikuwa mwaka 2017. Pale Lindi kulikuwa na studio fulani hivi, umeona? Mpya mpya. Wanapiga piga picha passport size nini, vitambulisho hivi nini. Sasa mimi pale nilikopo tunazoea zoea pale. Nilikuwa na mshikaji wangu pale ambaye yeye ndo anafanya pale kazi na bosi wake. Sasa mimi pale nilikopo tunazoea zoea pale, naenda nashinda pale, umeona. Kwa hiyo kwa sababu nilikopo kazi maalum sina na kwa kwenda sina, mimi nilikuwa yani nikiamka nyumbani nimeenda pale studio nafanya. Sasa mimi nikaona kwa nini nisibibie vitu hivi? Kwa hiyo mimi mshikaji wangu yule nani Chande, nikawa namuuliza yani baadhi ya vitu bwana, nikitaka yani ni print passport size au labda nipige passport size nafanyaje? Kwa hiyo mshikaji akawa ananielekeza taratibu taratibu, ila bosi wake hajui sasa. Umeona, nikaenda ikafika stage fulani mpaka nikawa sasa chakula cha mchana nahesabiwa hapo hapo. Umeona, jamaa pale amefanya kazi akaacha. Bosi mtu wa kufiti pale ana akaniuliza mimi, vipi dogo, kwani siku hizi unajua jua japo kuprint passport size? Nikamjibu ndio, mimi sasa hivi nafahamu fahamu. Basi fungue hapa, kesho njoo ufungue, njoo anze kazi.
Ofisi sasa hapo mzee.
Sasa pale nimekabidhiwa ofisi, sifahamu yani vitu vingi. Nikawa yani mimi ninapiga tu passport size. Sasa mimi nilikuwa natamani nije nipige soft copy picha hizi za kwenye mitandao. Sasa nilikuwa siwezi kuedit, umeona. Ndipo nikamuomba mshikaji wangu fulani hivi, naye ni photographer sasa hivi Lindi. Jamaa yeye ni mtundu sana katika hizi graphic hizi. Akanifundisha baadhi ya vitu, nikawa hivyo hivyo tunafanya mazoezi. Sasa nikaanza kutamani nipige outdoor hizi za nje, umeona. Nikawa naendaenda vile vile tunazoea zoea, jina likaanza kukua taratibu taratibu. Kwa hiyo safari yangu ya photography yani ndio imeanzia hapo.
Okay, umezungumzia kwamba tayari ulishafanya kazi ya hoteli takriban mwaka mmoja. Sasa sisi tunataka kuweza kufahamu nini ambacho kilikufanya utoke, mkataba kuisha ama ile kazi pamoja na mshahara vilikuwa haviendani ama vilikuwa havikidhi mahitaji yako?
Ukizungumzia masuala ya mshahara kwa hoteli nyingi za kusini, sidhani kama kuna watu ambao wanalipwa 600,000 5, sidhani kama hivyo. Yaani wengi ni 150,000, 200,000, umeona. Kwa hiyo mi pale kwanza nilikuwa reception, nilikuwa napokea 200,000, umeona. 200,000 kwa kipindi kile kuna kijana mdogo kama mimi ni nyingi, umeona. Mshahara ulikuwa unakiza mahitaji yangu. Sema pale mkataba uliisha, umeona. Alafu sasa bosi hakutaka aendelee tena, yani kwamba yani tusaini mkataba mwingine, umeona. Kwa hiyo pale baada ya kuisha mkataba nikasumbuka sana, nikaja mpaka hapa Mtwara hapa Veta Hoteli, nipeleka vyeti vyangu Tiffany kule, ila mambo yakawa magumu kama unavyojua tena kwamba bila referee hawezi kupata kazi. Kwa hiyo mimi nikaona sasa mimi nitafanya kazi gani? Ndio nikaangukia huku. Sasa nimekuja kuangukia huku, kumbe ndio bahati yangu huku ilikolala, umeona. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Okay, sasa tumeachana na tumefahamu kuhusiana na Wakishua, safari yake alikoanzia mpaka hivi sasa. Tunakuja sasa kuweza kufahamu kuhusiana na yeye, safari yake ya kuwa photographer mpaka leo hii. Ukizungumza Wakishua Mtwara, unakuja kufahamu kwamba ni moja kati ya maphotographer ambao wanafanya vizuri sana, na nafikiri hata wewe mtazamaji ambao unasikiliza sasa hivi, kama unatokea Mtwara, utaweza kuelewa ni kitu gani ambacho jamaa anakifanya, na jina lake ni si geni. Kwa hiyo nafikiri utakuwa unamfahamu kwa namna moja ama nyingine. Tuje sasa Wakishua, kwa sababu nituambie kwamba ulikuwa unafanya ni utundu tu wa kujiongeza, umefanya hiki, umefanya hiki, umedondokea kwenye photographer. Kulikuwa kuna namna yoyote ile kujiongeza kwamba sasa nahitaji kuwa mkubwa zaidi, nini nifanye? Aidha niende chuo ama nikajiongeze kwa namna nyingine yoyote ile, lakini nikisomee hiki kitu.
Ndoto ipo. Ndoto ipo kwa sababu unajua sasa hivi kazi nyingi sana yani zinafanya ki professional, na mimi uongo mbaya sasa hivi nafahamika, umeona. Wapo baadhi ya watu ambao kwamba wanataka yani tufanye kazi mpaka tuwepo na mikataba, unaona. Kwa hiyo ndoto ya kwenda nikajiongeze Hiyo ipo. Kwanza sasa hivi tunatamani nijue na videograph. Japokuwa yani tunagusagusa, so ile umeona official, ila hata vile vile kwenye photography huku kuna baadhi ya vitu siviwezi, unajua kwa sababu gani? Kwamba uwezi kuvifahamu vitu vyote. Sawa? Kuna vitu ninaviona katika peji za wenzangu Instagram, nini naangalia, bwana hiki kitu hichi hapa. Kwa nini mimi kitu kama hichi nisikijue? Kwa hiyo mimi najitahidi kufuatilia, sema bado sijakaa darasani ile. Sema yani huyu yani ni utundu tu, umeona. Lakini natamani siku moja nikae darasani nijifunze, ila bado sijapata fursa ya kujifunza.
Okay, ina maana jamaa anavyozungumza hakupata nafasi ya kuingia chuoni, kwa hiyo ni utundu tu ambao yeye kajaribu kuweza kwenda kuufanya na mwisho wa siku kapata nafasi, jina limekuwa kubwa. Ni vipi ambapo anaweza kwenda kujiongeza ili kuweza kufanikiwa kwenye hiki ambacho anakifanya? Tulia hapo hapo, calm down, tunaenda shanifahamu vizuri. Sawa, sisi tunataka kuweza kwenda kufahamu, tayari umekutana na changamoto kubwa ambayo ni shule, na nafikiri jina lishakuwa kubwa. Unaweza ukashare na sisi changamoto ambayo ulishawahi kukutana nayo kwenye masuala yako ya kupiga picha, changamoto ambayo ulishawahi kukutana nayo ambayo hautokaa ukaisahau kwamba kuna siku moja nilienda kufanya shughuli yangu, lakini kwa sababu ya shule nilikwama.
Changamoto zipo, na katika kila kazi hawezi kukosa changamoto. Mimi changamoto ambayo ilikuwa inaniumiza sana mwanzoni pale ambapo nilikuwa yani naanza kabisa, umeona. Changamoto za siku hizi zipo za kibiashara, ila kipindi yani naanza, unajua kuna maneno fulani vya watu, bwana huyu tamaa sijui nini, umeona, hafiki sehemu yoyote, umeona. Washikaji wa nyumbani Lindi asilimia kubwa walikuwa kwamba hawajanikubali, umeona, wananipiga sana madongo nini vijembe, dogo tamaa, kwa sababu pale Lindi palikuwa pana photographer mmoja hivi mkubwa, sitaki nimtaje, umeona, alikuwa dogo tamaa nini, umeona. Lakini sema mimi nilikuwa sikati tamaa, umeona, kwa sababu yeye alikuwa ana watu wake na mimi nilikuwa nina wateja wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina nia kwanza ni subutu, umeona. Yaani mimi brother nina desturi moja na nina usemi wangu mmoja, sishindani na sijawahi kushindwa, umeona. Ukifikiria vizuri umsemo una maana kubwa sana, umeona. Yaani mimi sishindani na mtu na pia sijawahi kushindwa. Kwa nini? Mimi nimetoka Lindi, mimi hapa sio kwangu, ndugu hapa sina, umeona, hata huyo mmoja. Lakini sasa hivi hapa naishi kama hivi, nimefahamiana na watu kupitia hii kazi, umeona. Lakini kwamba nilisubutu nikaja Mtwara, japokuwa hapa kulikuwa na watu ambao kwamba wanafanya kazi kama mimi, alafu yani ni wakubwa, wana majina makubwa, wataalamu sana. Mimi sikukata tamaa, japokuwa watu wanasema, bwana huko Mtwara sijui ni pana nani hivi na hivi, mimi nikasema hapana, huko huko, umeona. Kwa hiyo changamoto kubwa kwanza ni kudharaulika na watu, umeona. Unajua watu tunaofanya hii kazi kwanza tunachukuliwa kama wauni fulani hivi wauza sura, lakini kwamba watambue sasa hivi kwamba photography au mafotografa hii ni kama ajira fulani hivi kwa vijana sasa hivi. Watu wanaishi mjini, watu wanaendesha maisha yao, umeona, hii kazi, umeona. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona mtu bwana huyo bishotu huyo bwana, umeona. Yaani changamoto hiyo mimi ndio ilikuwa yani inaniumiza, yani na bado ile zana ya kutuchukulia sisi yani ni watu fulani hivi wauza sura ipo.
Yaani kwamba sio wafanyaji kazi, bali kuna kitu fulani ambacho mnakitafuta.
Ndio.
Sawa, hebu tuambie sasa, Mtwara ni mwaka gani ambapo umefanikiwa kuingia, na baada ya kuingia ni baada ya kuingia sasa Mtwara, ni mtu gani ambaye tayari ushamkuta yuko kwenye peak, yuko kwenye ramani na anafanya vizuri? Wakati unaingia watu wakakwambia hey, kuna mtu anaitwa mtu fulani anafanya sana, hebu kuwa makini naye. Ni nani na mwaka gani ambapo ulifanikiwa kuingia hapa?
Kwanza kabla hapo muda ule mimi naishi Lindi kule kule, nilikuwa napata baadhi ya kazi Natumiwa nauli na washikaji, nakuja huku nakaa siku mbili wiki, narudi tena Lindi, nakaa pale zamani tena, umeona. Hapa bwana mafotografa wako wengi sana wazuri, umeona. Ila mimi pale muda ule nimekuja kulikuwa na mshikaji mmoja hivi anaitwa Juta. Juta, kulikuwa na Dafa, kulikuwa na Aschoyo, umeona.
Hebu tutajie mmoja ambaye alikuwa anakupa matatizo. Matatizo kivipi? Yaani ulikuwa ukisikia tu jina lake unaona da, huyu jamaa akipiga picha, picha inakuwa ni kali, picha inakuwa ni konki. Kwa hiyo lazima ikupe mushkili, aidha kwenye editing ama kwenye kitu chochote. Na nani ambaye ulikuwa wa kwanza kumtazama?
Unajua bwana, kwa kila mtu na ladha yake, wote yani ni wazuri, unajua. Juta mzuri sehemu yake, Choyo mzuri sehemu yake, Dafa mzuri sehemu yake, umeona. Yaani hapo kila mtu ana ladha yake. Sasa unamuuliza kwamba nimteue mmoja, hapana. Yani kusema kweli siwezi nikatofautisha kwa sababu watu wote yani ni wazuri, na mimi hapa niliwakuta wakanipokea vizuri, umeona. Kwa hiyo mimi naona kwamba wote wako sawa.
Kwa hiyo changamoto ulipata ni kwa wote, sio kwa mmoja.
Kwa wote. Mimi nakaa nikimwona Choyo kapiga picha fulani, unajua Choyo yani ni mzuri sana picha za ndani zile, umeona zile indoor. Alafu mimi sijawahi kubahatika kufanya kazi studio kubwa nikapiga picha za ndani. Mimi nilikuwa nakaa naangalia Choyo hizi picha za ndani hizi kali, umeona. Nikija tena Dafa vile vile picha za ndani zile naye kali kali, umeona. Mimi natamani sana yani one day yani nije nifanye zile indoor za ndani, umeona. Kwa hiyo ndio maana kwamba nikasema kwamba kila mtu ana ladha yake, umeona.
Okay, kila mtu ana ladha yake na tumetajiwa wapiga picha wakubwa sana kwa upande wa Mtwara, na tunahitaji kuweza kufahamu mengi kutoka kwa Wakishua. Ni kitu gani ambacho anacho kuhusiana kwenye kazi yake, ana jambo gani la kuweza kushare na sisi kuhusiana na kazi yake. Keep watching kwa sababu bado tunaendelea kufahamisha mengi kuhusiana na Wakishua. Tunarejea tena kwako. Changamoto ambayo ipo ama tatizo ambalo lipo, tunafahamu watoto wa kike sasa hivi wamekuwa ni wengi sana ambao wanahitaji kuwa na muonekano mzuri, wanahitaji kuwa na status kubwa sana mjini, wanahitaji kwenda mjini. Nafikiri idadi kubwa sana watoto wa kike lazima wawe wanafuata ubora wa kile kitu ambacho unakifanya. Ushanifahamu vizuri, na umenitajia na watu ambao tayari uliwakuta. Hebu niambie mapokezi yako yalikuwa vipi sasa, kwa sababu kaja mtu mwingine, kitu tofauti kama ulivyosema, ladha tofauti, kila mmoja anakuwa na ladha yake. Hebu niambie sasa mapokeo yako yalikuwa vipi kwa hawa watoto wa kike ambao tunaamini mara nyingi ndo waga endapo watakuwa ni mashabiki zako, basi wewe nafasi ya kutusua ni kubwa sana. Mapokezi yalikuwaje kwao?
Mapokezi yalikuwa ni makubwa, namshukuru Mungu. Mimi hapa nilianza kufahamika kabla hata ya kuja kuhamia hapa. Umeona, yani kama unakumbuka nishakwambia kwamba kipindi kile bado naishi Lindi nilikuwa nakuja napiga picha. Kwa hiyo kulikuwa nina baadhi ya wateja, sio wote. Umeona, wengine walikuwa wananisikia tu jina nini, umeona. Mapokezi yalikuwa makubwa kwa wanaonifahamu. Wasionifahamu ilikuwa yani ni vigumu sana kuwaaminisha, sawa, kwamba na mimi nafanya kama hao au na mimi naweza aidha zaidi yao au naweza kufanya kama wao. Aisee, yani nimepata nao shida kama miezi kama 6 hivi, umeona, kwa sababu unaweza kwenda sehemu, bwana sisi tumemzoea na niliu bwana, umeona, Kwamba anatajwa yani mwingine, unaona, yani nasema sawa na niliu fresh, ila mimi niko yani bishi, unajua ile sema taratibu taratibu nikaanza kuwaaminisha watu, bwana huyu anajua na yeye, kwa hiyo watu wanakuja.
Kukataa.
Unajua kadri ya siku unavyozidi kufanya kazi, umahiri na ufanisi ndio unapanda, umeona. Kwa hiyo watu wanaambiana, bwana picha hizi wapi bwana, hizi picha hizi kuna mshikaji mmoja hivi wa Lindi siku hizi kaja hapa hapa town, umeona. Kwa hiyo watu sasa nini wakaanza kusambazana namba, umeona, Taratibu taratibu mpaka sasa hivi niko hapa sasa hivi. Ilikuwa ila kwamba mapokezi yalikuwa makubwa kwa wateja wangu ambao yani nilikuwa tunafanya nao kazi, umeona. Lakini kwa watu ambao walikuwa hawanifahamu na hawajawahi kufanya kazi na mimi, wakisikia tu jina ilikuwa yani ni vigumu kuwaaminisha sana.
Okay, sasa kuna kitu umekizungumza hapo kwamba watu walikuwa wakitaja pindi unapotaka kufanya jambo lako ama pindi ambapo unahitaji kuweza kwenda kupiga picha, lazima watatumbukizia jina la mtu fulani. Bana, sisi tumemzoea mtu fulani. Jina gani sana ambalo lilikuwa linatajwa kwamba bana tumemzoea mtu fulani? Ni lipi ambalo lilikuwa linatajwa sana kwamba hey, wewe ni mgeni, sisi tushamzoea mtu fulani? Nani alikuwa anatajwa sana katika huyo mtu fulani?
Bwana, kusema kweli siwezi nikasema.
Oh, tunahitaji kuweza kushare na watu waweze kwenda kufahamu ili tuweke wazi tujue kwamba ni nani ambaye alikuwa anatajwa sana ili zimwendee, si unajua sio kesi yani mashara tena nini, sio mbaya. Kwa hiyo akifahamika kwamba bana mshikaji ulikuwa unatajwa sana wewe, yani kwamba mtu fulani ndo alikuwa yani anatajwa mno.
Sitaki nimweke wazi kabisa, ila mimi mtu ambaye tunafanya naye kazi sasa hivi, umeona, before alikuwa na mtu, umeona, anafanya naye kazi. Bosi wangu mimi ana connection kubwa sana ya watu. Kwa hiyo zile sehemu ambazo alikuwa anampeleka photographer wake, nikienda mimi nilikuwa yani tunapata wakati mgumu sana yani kuaminisha watu. Yaani sasa mpaka ile bosi mwenyewe anamwambia, bwana huyo naye anajua sawa tu na yule
Okay. Bosi wako hapo alikuwa ni nani?
Hasani Ali. Babu Hasani Ali.
Hasani ndo alikuwa ni bosi wako
Sio alikuwa hadi leo niko na yeye bado.
mpaka leo. Kwa hiyo alikuwa anakuambia kwamba